Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya kababu ya nyama ya ng'ombe ya kusaga. Unaweza kutumia nyama ya mbuzi au nyama ya kondoo, unaweza kuchanganya na nyama ya ng'ombe pamoja. Na hapa na baadhi ya viungo ambavyo nitakujulisheni tutakapoendelea. Naanza na kitunguu hapa, napenda kusaga kitunguu, lakini kama huwezi unaweza kukata vipande vidogo vidogo. Na tunafanya hivi kwa sababu tunataka kutoa haya maji ya vitunguu ambayo ni adui mkubwa sana kwenye kababu. Zinafanya kababu zipasuke, zisishikane vizuri, kwa vile tunakuwa hatutii mayai au mikate au unga kwenye kababu hizi. Okay, kwa hivyo tutatoa maji yote na maji ya kila aina. Na kwa nyama pia, nyama yote utakayotumia, kama unahisi ina maji maji, utaitoa kwa kitambaa kikaratasi kama hivi. Na pia nyama yote utakayotumia hakikisha kama una mafuta kiasi percent 15 mpaka 25. Mafuta yanasaidia sana kwa ladha na yanasaidia kababu zako zishikane vizuri ukizitia kwenye vijiti bila kupasuka pasuka. Okay, tukimaliza hapo tunaanza kutia viungo na vitunguu nilivyovisaga na majani ya nanaa nimeyakata kidogo madogo madogo, na majani ya giligilani, dania yani, na pilipili kidogo. Mimi nimetumia nusu, unaweza kutumia zaidi au huna haja ya kutumia. Unga wa giligilani, unga wa pilipili manga, kitunguu thom na tangawizi kilosagwa na chumvi, na unga wa bizari nyembamba au bizari nzima, unga wa pilipili nyekundu na pilipili ya paprika. Okay. Alafu utachanganya vizuri, uhakikishe kama viungo vyako vote vimechanganyika vizuri na vimeenea sawa sawa. Kisha utafunika, utaweka kwenye friji kiasi masaa 2. Okay, sasa hivi najitayarisha kuchoma. Kwa hivyo napaka mafuta kwenye ni reki yangu, na kama unatumia makaa au unatumia oven la kawaida utafanya hivyo hivyo. Kitu chochote utakachotumia, ile tray lazima uipake mafuta ili kababu zako zisigande. Na unaweza kutumia vyuma kama hivi au unaweza kutumia vijiti, lakini kama unatumia vijiti viroweke kwenye maji kiasi dakika 30 au vitaungua ukiwa unachoma. Na hapa na maji kidogo ya vuguvugu, si ya moto, ni kiasi tu, na mafuta kidogo ambayo nitatumia kutia kwenye mkono kabla sijashika kababu zangu. Inasaidia hizi kababu zishikane pia. Na mafuta pia ni muhimu kwenye kababu. Okay, hivi mimi ndo ninavyofanya, na unaweza kuweka size kubwa au size ndogo, lakini kwa kipimo nilichotia mimi hapa utapata kiasi kababu. Mimi nimepata kiasi kababu 11, kwa hivyo unaweza kuzifanya 12 au unaweza kuzifanya 10 utakavyopenda mwenyewe. Na najua kuna ujuzi wengi wa kufanya kababu, lakini mimi ndo nafanya hivi kwa urahisi wangu, na wewe utatafuta urahisi wako. Na kababu sana nyama, kwa wale wanaogopa nyama kuwa na mafuta, nyama ya kababu ni muhimu kuwa na mafuta, na kwa sababu ukiwa unaichoma yale mafuta yote yanakuwa yanadondoka chini, kwa hivyo yanakuwa hayakai kwenye ile nyama, lakini yanasaidia sana kutia ile ladha na pia kushikana kama nilivyosema. Na mimi nitatumia oven, natumia moto wa broil, yani moto wa juu tu. Okay, kama oven lako halina moto wa juu tu, unaweza kutumia moto wa juu au chini, lakini utalieka moto wa zaidi, yani kama 500 Fahrenheit. Kwa hivyo mimi hapa natia moto wa juu na nimepika kiasi dakika 4, nimetoa napaka siagi iliyoyayushwa. Alafu nitazirudisha tena kwenye oven kiasi dakika 4 tena. Alafu utazirudisha tena. Yani mara 4 nimefanya. Ya kwanza nimetia siagi, nimerudisha, alafu nimegeuza upande wa pili, nimepika dakika 4, nimerudisha tena, nimetia siagi tena. Kwa hivyo mara 4 kiasi dakika 16. Okay. Kwa hivyo hapa tayari kababu zetu kama mnavyoziona zimependeza na nzuri sana. Okay. Na unaweza kulia kababu kama yani kwa kina kitu chochote utakachopenda. Kama unaweza kulia naan, unaweza kulia pita bread. Yani kababu zinakwenda na vitu vingi, na mimi nimekulia wali wa carrot ambayo video nimeshaitoa, mnaweza kwenda kuangalia. Na hapa naweka na salad yangu kidogo, na nimetengeneza pia maziwa ya yogurt, nimetia na mint, yani nana, Na pilipili kidogo. Na recipe pia itakuweko kwenye ukurasa huu. Na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar.